Mchungaji,
Tulia.
wanaambia niende kwa mganga. Mwenyewe hapa.
Karibu.
Na mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen.
Habari za toka Jumapili.
Huku ni kwema kabisa, sijui wewe.
Nashukuru pia mimi mzima naendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Amina. Karibu.
Nashukuru mchungaji, nashukuru.
Karibu.
Asante.
Hapa nyumbani. Karibu.
Nashukuru.
Karibu sana.
Mchungaji, nimeona afadhali nikutembelee leo.
Aha.
Maana we kuna changamoto zenye napitia.
Changamoto.
Lakini nimeona kwako naweza kusaidika.
Hapa usijali kabisa. Hata kwenye Biblia nilikuwa nasoma sasa hivi hapa. Philippians chapter 4 verse 13 inasema, I can do all things in him who strengthens me. Yani nayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu.
Amen. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hebu endelea, shida zako ni gani?
Sasa mchungaji, mimi hii wiki nimetatizika sana yani. Nimetatizika kama siku kama tatu hivi zenye zimepita.
Umetatizika na nini tena?
Nimekuwa na shida ya kuwa usiku nalala kwangu nyumbani, lakini sasa naamka makaburini kabisa. Naamka makaburini mpaka nashangaa kwani vipi nimekuja kuja vipi hapa? Lakini sasa nimetafuta kama shida iko wapi, lakini bado sijaelewa kabisa yani. Sasa sijui kama nishauri vipi mchungaji kuhusiana na hilo changamoto hiyo ama shida hiyo.
Hapo hilo tatizo si dogo, nalipata kabisa, si dogo.
Ya, si dogo, ni kweli.
Sasa chenye mimi naweza kukushauri, si umekuja kwa shauri, si ndio usaidike?
Nimekuja kwa ushauri alafu nisaidie.
Sasa chenye mimi naweza kukushauri sasa, ona kuko na mtaalamu fulani, yani
Mtaalamu.
ndio, yani kuna mganga ambaye namwaminia, yani huyo ukienda kwake kila kitu kiko sawa kabisa. Sasa kama utakubali, tulia.
Mchungaji, wanaambia niende kwa mganga.
Kama utakubali, we kesho asubuhi saa 11 njoo, nitakupeleka mwenyewe. Sawa? Wala usije msikie shaka kabisa hapo. Sawa?
Sawa sawa mchungaji.
Kabisa.
Sawa.
Run.